Diamond Platnumz kwa sasa yupo Marekani na hadi sasa ameshabeba tuzo ya subscribe milioni 10. Watu wamempongeza kwa hilo, lakini pia kutokana na show zake ambazo anazifanya. Una lipi la kuzungumza Dudu Baya, mkongwe kabisa wa muziki wa Bongo Flava?
Kwanza nampa big up kwenye kuwa na, kwa sababu ameweza sana kuwa na followers wengi kwenye mitandao ya kijamii. Ndio msanii kwa East Africa na ana nguvu kubwa kuanzia Instagram, kuanzia YouTube na vitu kama hivyo. Big up kwake. Na wakati mitandao imekuja, wengine sisi tulikuwa tunapuuza. Unajua mitandao imekuja ku take over, wengine sisi hatutaki hata smartphone. Yaani mimi swala la kuniambia smartphone ilikuwa kama kutwanga maji kwenye kinu.
Ulikuwa uelewi?
Sielewi. Yaani nilikuwa ni mtu wa simu ya kitochi. Chanel.
Ukamwambia mimi bwana nikiwa Kisesa inashika network hii.
Na kipindi hicho, yes. Yes. Yaani nilikuwa sio, yani naona tu, na sio mimi tu, wasanii wengi. Wasanii wengi sana. Watu walio mitandao imekuja na wakaenda nayo sawa. Ilikuwa kipindi cha kina Wema Sepetu, kina Diamond hao, kina Ommy Dimpoz, Alikiba na aliwahi kwenye mambo hayo, ndio unakuta wana followers wengi. Sisi tumekuja baadaye, baada ya kujua dunia imehamia huko. Ndio maana hata Instagram yangu ili trend sana. Imekuja TikTok, watu tunaenda nao sawa. Ushanielewa vizuri. Mimi nikiwa Uganda, hata wasanii wa Uganda walikuwa hawataki kabisa mama, kwa sababu mimi ndo Bebe Cool Bobi Wine, Chameleone, walikuwa hawana hayo mambo. Unakuta hawana hata mambo, ukiwakuta simu tena simu za tochi mbili.
Wasanii wote zinakuja namba.
Simu za tochi ndio tulikuwa tunatumia wote. Hakuna mtu alikuwa anataka smartphone. Sasa kwa sababu ukitaka smartphone unataka kuingia kwenye ulimwengu wa kisasa. Lakini wote hao tumeishi Uganda karibu mwaka mzima, kila mtu ana simu za tochi. Hakuna aliye kwenye Instagram. Hakuna wakina Chameleone wote wameanza juzi. Yaani baada ya mitandao sasa
Changamka.
kina Bebe kuna ukiingia Instagram wapi unamkuta. Unaona hata followers ni wachache. Lakini hao watoto mitandao imekuja wakazaliwa nayo. Mitandao imezaliwa na wao wamezaliwa nayo.
Okay.
Ndio maana wana followers wengi.
Okay. Kwa hicho ndo chanzo cha wao kukua.
Yes,
Kwamba wangezaliwa kwenye kipindi chenu wasingekuwa hivyo.
kwa hiyo Diamond alijiswitch mapema. Alafu Diamond kupata followers wengi ni matukio. Haya maskendo skendo yake, anatembea na photographer akina Lukamba, kila tukio anamrekodi anapost. Kila tukio. Kwa hiyo kuwa na YouTube channel ili iwe kubwa, lazima uwe na content.
Lazima
Sio tu ili mradi eti wewe una YouTube channel unatoa video moja leo unakaa miezi 6 ndio unapata video. Hiyo YouTube channel haiwezi kuwa na watu.
iweze kuwa na watu
Diamond kufikisha hiyo watu followers milioni 10 ni haya matukio yake anayorekodi, wanaposti. Kwa hiyo mtu anakuwa anaingia kuona ulichopost. Na ndio maana unaona hata Dudu Baya TV sasa hivi watu wengi wanaifuatilia kwa sababu kila siku tuna rekodi. Kila siku tuna rekodi. Watu wanataka kitu. Sasa kuwa na Instagram alafu huna cha kupost, nani atakufuatilia?
inawezekana.
Huna jambo, una post eti unakula chips na kuku, nani anataka? Una post umepiga pamba nani anataka? Watu wanataka content kali. Watu wanataka maudhui. Na ndio maana unaweza ukakuta hata kwenye radio hii, radio inasikilizwa sana, hizi hazisikilizwi kwa sababu hizi hazina ubunifu, hazina content, hazina jambo la kumshawishi mtu kusikiliza. TV hii inatazamwa sana. TV zote zina taarifa habari. Kwa nini Tanzania taarifa habari inayotazamwa na watu wengi ni ITV? Kwani zingine hazina taarifa habari?
Na taarifa
Mbona Super Brand TV ni East Africa ni ITV miaka yote? Sababu ni TV yenye watu wabunifu. Ndio maana inastahili kuchukua tuzo ya TV bora Super Brand.
ITV.
Yes. Taarifa habari zunguka nchi nzima, saa 2 lazima utasikia tu.
ITV weka ITV.
Sasa kwa nini wasiseme weka?
Kwa hiyo Bigi kilichombeba ni kwamba ameenda na matukio.
Ana matukio ya ni matukio tu. Hakuna kingine, sio uchawi, sio nini, matukio tu. Hata mimi sasa hivi nikiamua hapa niwe nazunguka na photograph, sijui tuko wapi, tuna rekodi, tuna shoot. Shani wanachukua maboda boda mia na wajazia mafuta, alafu tuko kwenye msafara, alafu anarekodi, tunamaliza anatupia nini, oya oya. Viewers wanaongezeka.
Lazima ongezeke. Una ubunifu mkubwa.
Yes, kwa hiyo ya creativity kitu hicho. Kwa hiyo big up kwake, big up. Yeah.
Okay. Sawa, unahisi wasanii wa kizazi hiki wafanye kitu gani ili waweze kuendana na kasi ya mtandao kwa hiki ambacho labda Diamond Platnumz anakifanya?
Kuna vitu huwezi kuvifanya peke yako. Kwa mfano kama mimi, yani mimi sasa huwezi kuniambia mambo ya Instagram. Wakati mimi nimeingia kwenye Instagram nilikuwa kama chizi. Yani ilikuwa nikiwa nimekaa hapa na uwaza nijirekodi. Kwa hiyo nakuta kwenye simu nina clip hata 10. Kwa hiyo napanga kabisa hii saa 4 asubuhi, hii mchana watu wanakula lunch, hii saa 10, hii saa 4 usiku ya wanalala nayo.
Wana naye.
Unaweza ukashangaa saa 9 usiku, kwa sababu mimi idea nyingi zinakujaga usiku. Ndio maana sipendei kulala na taa. Napendaga ukimya, silali hata na mziki chumbani. Mziki sebleni huko. Kwa hiyo kimya, taa nimezima. Kwa hiyo ubongo unapofanya kazi kuna ideas. Nikija kushtuka tu usingizini nakuwa na idea. Kwa hiyo kama nimepata idea naweza nikaiandika pembeni au kwenye simu nalala. Au usiku huo kama hapa nina mataa kibao, si unaona mataa yote haya. Hapa ni studio.
Unaamka hapo.
Ushaelewa? Ni sebleni lakini ni studio. So na mataa yote na nataka niongeze zingine. Hapa ziko 7, nani 10. Sasa nataka niongeze 6. Kwa hata hiyo saa 9 usiku kinanuka.
Unanukisha tu.
Kwa hiyo naamka najirekodi, kama inabidi kuposti na posti. Lakini mimi sasa hivi mambo ya kama kipindi kile sio kivyo, kwa sababu nimesha kina hivyo vitu.
Shakuwa
Ya, kina hata siku moja nilimsikia Wema Sepetu anasema siku hizi ana post kitu wala fuatilii comment. Unamwona hata Wema ana kasi na mambo hayo. Hata Bongo Movie wengi naona hawana kasi mambo ya mtandao kama kipindi cha mwanzo.
kama kipindi cha mwanzo.
Kwa hiyo kuna watu yani kitu kinakukinai, yani unaona hivyo.
Wanataka vitu vipya tena.
Kwa hiyo labda unakuta labda uwe na vijana wa kufanya hivyo vitu.
Peke yako huwezi kufanya.
Peke yako huwezi. You need a team. Unahitaji team, photographer mzuri, makameraman wazuri, kila unakoenda wanakuwa na wewe kwa ajili ya kurekodi matukio na vitu kama hivyo. Na ndio hicho wanachofanya kina Harmonize, popote alipo photographer yupo kumrekodi na nini, yani hivyo. Kwa hiyo unahitaji watu, management ya kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo you need a team.
Okay.
Yeah. Na sio team tu, you need good team ambao wana clear, yani wanakupa mawazo, wanakushauri, wabunifu.
Tufanye hiki.
Tufanye hiki, tufanye. Kwa hiyo mnakuwa na siku ya meeting tu. Wiki hii imeisha, hetu unakuja na kitu gani? Unakuja. Unakuta haya hata makiki kiki akina Diamond akina nani, kuna watu ndio wanabana sasa hivi tuje na kiki hii, tuje na kiki hii. Hii nyimbo kabla haijatoka ije na kiki hii. Alafu nyimbo ndio tutoe. Kwa hiyo kama timu mnazungumza ndio mnapanga vitu kama hivyo ya.
Neno lako moja kwa Diamond Platnumz
Neno gani sasa?
kuhusiana na haya ambayo anayafanya huko Marekani.
Mimi sijaona kipya chochote.
Hujaona kipya?
Yes, kwa sababu kama kwenda Marekani kupiga show kashaenda many times. Kama ni Ulaya kashapiga sana Europe tour many times. Kwa hiyo sijaona anachofanya Manchester, kafanya Scotland, kafanya wapi. Ni show zake zile zile ambazo tumeshazoea anaendaga Marekani. Tushazoea anaendaga Europe, kwa hiyo sijaona jipya lolote. Kwa hiyo swala la msingi ambao naweza nikamwambia Wasafi kama timu imeondokewa na senior players ambao ilikuwa inawategemea. Kwa maana ya kina Harmonize, wakina Rayvanny, wakina Mbosso, wakina Lavalava, wakina nani. Kwa hiyo timu yoyote ya mpira ikiondokewa na wachezaji karibu 6 ambao ndio tegemezi, timu ni lazima kwa katika next season au league nani msimu unaofuata ni lazima iumbe,
Lazima iumbe.
sababu imeondokewa na wachezaji 6 bora. Kwa hiyo tena ili kuwa bora inahitaji usajili wa wachezaji 6 bora, ambayo which is not easy.
Ni ngumu sana.
Kwa ni lazima mkae kwenye mfumo wa kwamba au kwenye mpango wa kwamba msimu huu tusitarajie ubingwa, tujenge timu. Kama Simba alivyosema tuna kocha mpya lakini tunajenga nini? Timu. Hatuwezi kukompita nani na Yanga. Kwa hiyo Simba iko kwenye ujenzi wa timu. Na Ulaya waga wanaona kabisa msimu huu hatuko.
Toboyo.
Hatutoboe. Na ndio maana hata Madrid sasa hivi imekosa kombe lolote. Carlo Ancelotti ameondoka, anaenda timu ya taifa ya Brazil. Msimu mzima hajachukua kombe. Mbappe kahamia Madrid hajachukua kikombe chochote. Kwa sababu timu ina wafungaji, ina golikipa bora, haina beki. Ndio maana sasa hivi amemchukua beki wa Liverpool kaenda pale. Kwa hiyo Madrid inafunga goli tatu lakini zinarudi.
Zote.
Ukishaona timu hivyo mnafunga afu goli zinarudishwa, maana yake hamna ukuta.
Kuta kuna.
Na kama hakuna ukuta, golikipa awe mkali vipi, hata awe na miguu mitano na mikono mitano, atapigwa matobo kama kawaida. Kwa hiyo Wasafi aze timu, Said Fella hajulikani alipo.
Okay. Hadi sasa hivi
Ya hata kwenye siasa sidhani kama atagombea hata udiwani. Shanaelewa. Babu Tale yuko busy na kampeni huko
kutetea jimbo
kutetea jimbo. Sallam SK ndio kabaki, na Sallam SK purukushani za hapa mjini haziwezi, yeye anajua tu kutafuta hizo show za Ulaya Marekani. Kwa hiyo kwangu mimi wajipange upya, usajili mpya. Wawe wasajili wachezaji wakali, waandishi bora wa nyimbo kama hiki kikosi, kwa sababu hao watoto ndio walikuwa waandishi bora wa nyimbo. Sasa waandishi wote wameondoka, utaimba nini? Ndio maana unaona nyimbo kama Katamu hakuna kitu. Sasa hivi Diamond anatoa nyimbo hakuna mtu mwenye time.
tena
Tofauti na akisema saa 6 usiku naachia nyimbo, East Africa yote inasimama inasubiri. Lakini sasa hivi hakuna jipya. Kwa hiyo ukishaona hivyo hakuna mtu ambaye anafanya vizuri maisha yote. Unajua kuna watu nikizungumza hivi, kuna majitu ata comment anatoka kwa sababu hayana akili. Ni mashabiki mandazi. Mimi ni Simba damu, lakini kwa nini kila siku nasema Simba tuko vibaya, Yanga ni bora? Lakini utakuta sasa kuna jitu ni Simba linang'ang'ana tu. Simba sisi wakali, sisi wakali, wakali. Unakuta shabiki wa Yanga mpaka mate linatoka, Yanga ni bora, tushachukua makombe kuliko nyinyi. Yani linaongelea historia.
hata kipindi kilichopo
Na ndio maana wazungu wanakuambia history doesn't win the game.